Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tumeona klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zimehakikisha zinafanya usajili ambao ni wa kiwango cha hali ya juu kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020-2021. Klabu Young African imehakikisha inaleta majembe ambao wana uwezo mkubwa wakiwemo wa kimataifa lakini pia na wa kitaifa. Moja ya watu ambao nilikutajia kwenye tetesi kwamba huenda wakajiunga ndani ya klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021 ni Songne Yakub. Na leo nimeweza kuwekea video ambayo inaonyesha mazoezi yake, lakini pia na staili ya ufungaji wake, lakini pia na zile takwimu nyingine ambazo ameweza kuzionyesha kupitia misimu iliyopita ukiwemo msimu wa 2017, 2018, 2018, 2019, lakini pia na 2019, 2020. Mchezaji huyo ambaye ni raia wa BURKINAFASO, mchezaji ambaye amejiunga ndani ya klabu Young African kwa kusaini kandarasi ya miaka miwili. Hatimaye siku ya leo majira fulani hivi kuanzia mida ya saa 9 saa 10 wanajangwani wakaenda pale uwanja wa Airport, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumpokea mchezaji huyo ambaye huenda angetua kwenye wiki ambayo imepita, lakini kuna mambo ambayo yalienda ndivyo sivyo, hatimaye ameweza kutua kwa siku leo. Hayo ndo mapokezi ambayo ameweza kuyapata Songne Yakub mara baada ya kupokelewa vyema kabisa na wana Jangwani. Kama picha zinavyoonekana, hatimaye huyu Songne Yakub amejiunga ndani ya klabu ya Young African kama ambavyo picha zinaonekana. Yule ambaye ni engineer wa GSM Harry Saidi ambaye amehusika kwenye masuala yote ya usajili ndani ya klabu ya Young African kwa msimu wa 2020-2021 ndiye aliyetua, lakini pia na mashabiki na watu wengineo kumpokea Songne Yakub, mchezaji kutokea nchi ya BURKINAFASO. Na unaambia kwamba wanayanga wanasema hata iwe kesho au leo wanahitaji klabu ya Simba waweze kuchuana vikali kwenye mchezo wa watani wa jadi, maana wanaamini kikosi ambacho wanacho kwa msimu huu huenda kikawa bora zaidi kuliko msimu uliopita. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Young African kwa msimu huu wa 2020-2021? Je, kikosi hiki kitakuwa bora kuliko msimu uliopita, msimu wa 2019-2020? Unaweza kushare maoni yako kwenye para comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.